Ndugu zangu wana Mtumbo, nina mambo mengi kweli ya kuzungumza. Yaani kwa na hamu nisimame hapa hata masaa matatu, kwa sababu nina machungu na wana Mtumbo. Hii kanda ya kusini kuna madini yanaitwa uranium. Ni madini ambayo ni adimu duniani. Leo eti wamempeleka mtu anajifanya anafanya utafiti. Kuna watu wamefanya utafiti wa mafuta hapa karibu mwaka wa 10. Yaani anatafiti tu. Yaani kila siku anatafiti tu, alafu unaona tenki linatoka. Kuna mtu amepata mgodi anakuambia anafanya utafiti. Utaona lori zinatoka tu, utafiti tu, eti utafiti tu. Utafiti, yaani tunanyonywa tu. Yaani utafiti, utafiti huo ndio unaotunyonya. Ardhi ya kwangu, nikupe kibali cha kutafiti madini, tafiti kwa muda mfupi uondoke. Sasa unatafiti miaka 5. Kweli jamani eti? Sio wizi ni nini huu? Yaani mtu anatafiti miaka 5 eti natafiti, natafiti, natafiti. Kwanza mimi nikiona wewe unatafiti. Kwanza hao wanaotafiti tarehe 29 wapo? Wameiba madini yetu. Nitakamata wote waliotafiti. Wewe tunatafiti nini wewe? Ina maana hamna vifaa vya kisasa. Mnakaa miaka 5 alafu magari yanaondoka usiku pale. Anakuambia naenda kubeba mafuta au unga, kumbe anaondoka na madini. Mimi naelewa. Sasa niwaambieni kitu kimoja wana Namtumbo. Katika marais wote aliyopo madarakani na hao wenzangu wanaogombea, mimi ndo najua madini mengi. Tena sio kwenye karatasi, hata tukiweka mdahalo hapa, hata kesho kama kuna mtu atanishinda. Mimi madini yote nayajua. Nina madini kichwani zaidi ya 120 na nimetembea nchi nyingi. Najua thamani ya madini. Kuna madini yanaitwa Cristobel yanatoka ukanda huu. Kuna madini yanaitwa Blue Sapphire yanatoka ukanda huu. Kuna madini yanaitwa Alexandrite yanatoka ukanda huu. Lakini bado nyinyi mnakosa maji kwenye majumba yenu. Ole wao, ole wao, ole wao. Alafu nimewaahidi hizi ofisi zote hizo wanajifanya wananunua madini, tarehe 29 naziondoa zote. Watanzania wenyewe wanunue madini. Hawa wawekezaji wanatakiwa wakae kwenye miji mikuu. Mimi nimeenda China, naongea haya kutoka ndani ya moyo wangu na Mungu huyu. Nimeenda China mimi kwenda kunifikisha kwenye kiwanda kinachonunua madini, kinachochakata madini. We kwa mbinde na uwezi kufika. Lakini Tanzania yetu ameigeuza shamba. Utazani kama kuna mipaka, utazani pale airport hakuna wasimamizi. Yaani mtu anatoka Dar es Salaam anafata madini kijijini, anapata faida zaidi ya 3 wala 4. Kwanza anatalii. Kuna msemo wanasema jiwe moja linapiga ndege wawili. Yaani mtu anakuja kununua madini huko anaangalia tembo. Mtu anakuja kununua madini huko anaona nyati. Mtu anakuja kununua madini huko anaona sikima. Wengine kwa huko hawa wapo. Kwa hiyo sisi tunalalamika masikini masikini. Hao watu foreigners hao mataifa ya nje wanatakiwa wakae kule miji mikuu. Watanzania nyie, unajua Mwalimu Nyerere alikuwa na akili nyingi sana. Alishasema hayo. Aliwafukuza wengine wa koloni kwenye kuchimba madini, aliwaambia ipo siku kuna Watanzania wenyewe watakuja kuchimba haya madini. Na leo ndio wakati wenu nyinyi wa kuchimba nyinyi wenyewe haya madini. Wao kama wana uwezo wa kutengeneza vifaa huko, watuletee hapa vifaa. Lakini sio waingie mgodini. Na waomba kama kuna Wachina, kuna Wajerumani, kuna Wafaransa, kama wapo Tunduru, kama wapo Namtumbo wanachimba madini, wanajifanya wao ni wataalamu, wanafanya utafiti, waanze kufungasha vilago. Waanze kufungasha vilago. Mnanyonywa. Nimepita humu.
Yaani nyinyi ni matajiri, lakini mmepita humu nyumba za nyasi nyingi. Tarehe 29 mkinichagua, mwanamtumbo yoyote atakaa kwenye nyumba ya nyasi. Bati kiasi gani? Viwanda vya bati tunavyo. Nyinyi mnavuna madini hapa. Leo Mtanzania huyu hana maji nyumbani, anaishi kwa kibanda cha nyasi. Sasa jamani, mimi naomba niwaulize wanamtumbo. Alafu kila siku mnamlaumu Mungu, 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 Mungu. Hawa na CCM unaona hata hawajui maana ya Mungu. Hivi hata huu waya huu, upepo ukitoka huko, huo waya ukadondoka hapo, mtamsingizia Mungu tu hapo? Huo si ndio ufisadi wenyewe huo? Yaani jamani, huu mti umeuona huu? Angalieni nyaya za umeme zimepita huko. Ina maana huyo TANESCO kweli yupo hapa? Hajasomea madhara ya waya kupita katikati ya miti. Natakiwa tupigane viboko. Kuna haja ya kupigana viboko. Sema nichagueni. Kwa sababu nikisema tupigane viboko, watasema Ngombale bwana ameshaanza sasa. Anataka kupiga viboko watumishi wa serikali kwa sababu ni wazembe. Mimi, unajua ukitaka kumkamata mwizi, ukipiga kelele huyo huyo huyo, naye anapiga kelele, mwizi hatajulikana. Mimi naenda kimya kimya. Yaani ukikamata mwizi huyo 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 huyo, naye anafanya huyo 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 huyo, hata mwizi hajulikani wakati mwizi yupo. Sasa naenda kimya kimya. 29 mkinichagua nitakuja huku, nitakuja nivizie tu. Mkurugenzi wa umeme nani hapa fulani eh? Namleta hapa. Namleta hapa. Haja kate mwenye, hamna kutuma vijana. Wewe si ndio meneja, shika msumeno hapa. Hii ni hatari sana hii hatari. Mwenye atashika msumeno hapa kukata miti. Na ndio maana nimewaahidi kwa changamoto ya umeme, ndugu zangu wana Mtumbo, nitaweka zaidi ya mashirika matatu ya ushindani ili umeme usikatike katike. Tutapata visingizio kila siku. Watu wanafanya kazi kwa mazoea, watu wa umeme. Alafu lingine jamani, mnyonge mnyongeni. Hivi mtu anapewa nafasi mbili, ina maana hakuna Watanzania wengine? Tena ni rafiki yangu, lazima niseme. Ni rafiki yangu sana na atakuwa ananisikia. Eti mtu anapewa naibu waziri mkuu. Rafiki yangu sana yule bwana. Akiwa wizara ya madini tulikuwa tunatembea wote, tunafanya, rafiki yangu na mfanyakazi mzuri kweli yule naibu waziri mkuu, lakini wamempa mzigo mwingine. Eti wamempa kazi ya nishati. Yaani wewe, yaani ni hatari sana. Yaani shida ya umeme umekatika huko, ataenda kukaguaje? Mnamwekea ving'ola. Mwacheni hiyo nafasi yake tu basi, mnampa mzigo mzito. Si ali, jamani, kuna watu wana bahati. Jamani, kuna watu wana bahati. Huyo huyo waziri wa nishati, huyo huyo naibu waziri mkuu, kuna wasomi wengi, lakini mtu anapewa kazi mbili. Na ndiyo maana nimepanga serikali yangu, atakayekuwa mbunge atabaki na ubunge wake. Nitachukua mawaziri wengine kabisa wataalamu. Uwaziri wa kupeana peana huu ndio utakoma tarehe 29.